Cha Waebrania 1. Ni jambo gani hawa wageni wetu kulia ni katika kitabu cha Waebrania 1 yote. Kwa hivyo ni mistari michache, ni mistari 14. Sitapeperusha, kwa hivyo una maandiko yako. Kuna mzee mmoja kule mahali panaitwa Shamata, ni marehemu, alikuwa anatueleza kama mtu kusea. Ndugu Karori anasema hatusikiki. Tambo wetu uko na shida.
Mimi nasikia unakatika katika sana ndugu.
Haya, hebu tutengeneze sauti. Kwa hivyo, hebu Mama Karo, hebu tukukaribishe kwa wimbo mmoja.
Asante bro. Hamjamboni katika Mesia. Pia mimi Si jambo nashukuru.
Jambo.
Acha nimsifu Yahweh kwa wimbo. Yahweh Baba honokia na rĩtwa rĩaku, tondũ rĩna hinya, igua ihoya rĩakwa, ciugo ici ciakwa citegere matũ, igue gũthaithana kwa ngoro yakwa. Ihoya nĩrĩo njĩra ya kwaria nawe, ndenyihia mbere yaku ngĩhoya ũnjigue, ndĩna wĩtĩkio harĩ we Mũnyũmbi, atĩ kĩrĩa bataire Baba nĩũkũhe. Nĩwe mũteithia wakwa rĩrĩa itarĩ hinya, ndahoya ndũkandige werũ-inĩ ndĩ nyiki. Nyita na guoko we Baba ũndongorie, niĩ nĩndĩrirĩirie gũtwarana nawe. Ihoya nĩrĩo njĩra ya kwaria nawe, ndenyihia mbere yaku ngĩhoya ũnjigue, ndĩna wĩtĩkio harĩ we Mũnyũmbi, atĩ kĩrĩa bataire Baba nĩũkũhe. Ngoro yakwa nĩyendaga gwĩka wendi waku, ĩndĩ nĩ ũhũthũ wakwa ndĩkoraga ngĩhia. Ndahoya ndikarakarĩrwo nĩwe Yahweh, he tu gwĩtĩkĩrĩka na kwamũrwo nĩwe. Ihoya nĩrĩo njĩra ya kwaria nawe, ndahoya ndenyihia mbere yaku ngĩhoya ũnjigue, ndĩna wĩtĩkio harĩ we Mũnyũmbi, atĩ kĩrĩa bataire Baba nĩũkũhe. Ndahoya kũrekerwo waganu wakwa, tondũ ingiuga ndiĩhĩtie ingĩgũtua wa maheni. Theria Mesia na thakame yaku, we ũiyũirwo nĩ tha, nĩndagũthaitha. Ihoya nĩrĩo njĩra ya kwaria nawe, ndenyihia mbere yaku ngĩhoya ũnjigue, ndĩna wĩtĩkio harĩ we Mũnyũmbi, atĩ kĩrĩa bataire Baba nĩũkũhe. Hotithia matũ makwa kũigua ũhoro waku, ũndute mĩgendere na mĩthiĩre yaku. Kenagio nĩ matuĩro maku ma cira, nĩndĩrirĩirie kũigua mũgambo waku. Ihoya nĩrĩo njĩra ya kwaria nawe, ndenyihia mbere yaku ngĩhoya ũnjigue, ndĩna wĩtĩkio harĩ we Mũnyũmbi, atĩ kĩrĩa bataire Baba nĩũkũhe. Ihoya nĩrĩo njĩra ya kwaria nawe, ndenyihia mbere yaku ngĩhoya ũnjigue, ndĩna wĩtĩkio harĩ we Mũnyũmbi, Atĩ kĩrĩa bataire Baba nĩũkũhe. Asante, mbarikiwe.
Ndugu Karori, shalom. Sasa unatupata?
Endelea, ikiwa itayumba tutakwambia tu.
Asante. Kwa hivyo ikiwa itayumba, tafadhali mtujulishe ili tuweze kuwapatia wengine. Nawakaribisha wale wanajiunga nasi. Naona Mike kutoka Gilgil, karibu sana. Kuna mwingine sijataja, wote nawakaribisha katika mtandao huu, mjisikie kwenye kusanyiko la Yahweh. Kwa hivyo tulikuwa tunasoma katika kitabu cha Waebrania 1 yote, ni mistari michache, ni mistari 14. Mstari wa kwanza, Yahweh ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. 3, kwa yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, keti mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Amefanyika bora kupita malaika kwa kadiri jina alilo nitarudia, kwa kadiri jina alilolirithi lilivyo tukufu kuliko lao. Kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wowote, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa? Na tena mimi nitakuwa kwake baba, na yeye atakuwa kwangu mwana. Hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni asema, na msujudu malaika wote wa Yahweh. Nitarudia mstari wa 6. Hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni asema, na wamsujudu malaika wote wa Yahweh. Mstari wa 7, na kwa habari za malaika asema, afanyaye malaika zake kuwa pepo na watumishi wake kuwa miali ya moto. Lakini kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Yahweh ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Umepanda haki, umechukia maasi. Rudia, umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Yahweh, Yahweh wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzio. Mstari ule wa 10. Na tena wewe Yashua hapo mwanzo ulitia ni Yahweh, nitarudia. Na tena wewe Yahweh hapo mwanzo uliitia misingi ya nchi, na mbingu ni kazi za mikono yako. Hizo zitaharibiwa, wewe unadumu, nazo zote zitachakaa kama nguo, na kama mavazi utazizinga, nazo zitabadilika, lakini wewe u yeye yule, na miaka yako haitakoma. Je, yuko malaika uliyemwambia wakati wowote, uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako? Je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale wataka urithi wokovu? Maswali. Kwa hivyo ni somo kuu kuhusu Yahweh, Yashua na malaika. Kwa hivyo tukaambiwa saa kwamba Yahweh ambaye tumesikia alisema zamani na baba zetu katika manabii na kwa njia nyingi. Kwa hivyo tunakumbusha Kupitia nabii. Na mwisho wa siku hizi anasema na sisi katika mwana. Kwa hivyo tumekumbushwa kumhusu Yashua na tumeambiwa kwamba Yashua aliwekwa kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Kwa hivyo tunazidi kukumbushwa uhusiano uliopo kati ya Yahweh na Yashua, na tukazidi kuambiwa kuhusu Yashua kwamba alifanyika bora kuliko malaika. Hilo jina alilolirithi lilikuwa tukufu kuliko la malaika. Kwa hivyo ana jina lililotukuka zaidi kuliko la malaika. Na kisa na maana tumesikia yeye ndiye aliambiwa leo mimi nimekuzaa, na kwamba yeye atakuwa kwake baba na yeye atakuwa kwake mwanawe, lakini hakuna malaika aliyeambiwa hivyo. Kwa hivyo tunaona yeye hayo yote aliambiwa na babake Yahweh, lakini hamna malaika ambaye aliambiwa hivyo, bali Yashua kaambiwa hayo. Kwa hivyo ndio maana akaonekana kurithi jina bora kuliko lile lililo na malaika. Na mstari wa 7 unazidi kusema, na kwa habari za malaika asema, afanyaye malaika zake kuwa pepo na watumishi wake kuwa miali ya moto. Kwa hivyo tunaona malaika zake ni wanaonekana kuwa ni pepo. Nadhani Kiingereza itasema spirit, yani wasio ni wind. Kwa hivyo anasema alivyo sema habari za malaika hapo mstari wa 7. Na habari za mwana ama habari za Yashua amesema mstari wa 8 akasema kwamba kiti chako cha enzi Yahweh ni cha milele na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Kwa hivyo hayo ndiyo aliyanena kuhusu Yashua, mstari wa 8. Kwa hivyo tukazidi kusikia habari nyingi kuhusu Yahweh na Yashua na malaika, na mstari wa 13 na wa 14 ukazidi kuhimiza kuhusu malaika hawa tunaozungumza nao ama tunaozungumza habari yao leo. Inasema, je, yuko malaika aliyemwambia wakati wowote, uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako? Ni swali tunaulizwa kama kuna mahali tumeweza kusikia ya malaika yeyote akiambiwa kwamba aketi mkono wa kuume wa Yahweh na atakaa hapo hadi adui zake watakapowekwa chini za nyayo zake. Kwa hivyo ni swali. Kwa hivyo tunaona Yashua amenenewa makuu sana kuhusu na Yahweh. Mambo mengi makuu makuu yametajwa hapa yanamzungumzia Yashua, na wanalinganisha ama Paulo hapa analinganisha na Yashua na malaika habari zao zilivyonenwa. Kwa hivyo tunaona hivyo kwamba ni wajumbe wake Yahweh ambao wanatumwa kutekeleza majukumu yake aliyotaka watekeleze Yahweh. Kwa hivyo naye Yashua tunaona ni mwana wa Yahweh ambaye tumesikia jina liloweza kurithi ni la thamani zaidi ama ni kuu, limetukuka kuliko lile walilonalo malaika. Tena mstari wa 14 ambao ulikuwa mwisho ukasema, je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakaorithi wokovu? Kwa hivyo sasa malaika ni wale roho watumikao na wakitumwa kuwahudumu wale watakaorithi wokovu. Kwa hivyo ni swali linaulizwa pale. Kwa hivyo hilo ndilo jukumu lao, wao ni wajumbe wanatumwa ili kuwahudumia watakaorithi wokovu. Na tutaweza kuingia katika mstari wa kukariri. Mstari ni wa 7.
Katika Waebrania 1 mstari wa 7 inasema, na kwa habari za malaika asema, afanyaye malaika zake kuwa pepo na watumishi wake kuwa miali ya moto. Kwa hivyo tutarudia na wale tuko nao hapa ili nanyi pia upande huo mtarudia, lakini hamtaweza kufungulia mic ili tusiwe na echo nyingi na interruption. Kwa hivyo tutarudia mstari huo wa 7 taratibu mara mbili. Na kwa habari malaika asema, habari za malaika asema, afanyaye malaika zake kuwa pepo, afanyaye malaika zake kuwa pepo, na watumishi wake kuwa miali ya moto, miali ya moto. Turudie tena. Na kwa habari malaika asema, malaika asema, afanyaye malaika zake kuwa pepo, afanyaye malaika zake kuwa pepo, na watumishi wake kuwa miali ya moto, na watumishi wake kuwa miali ya moto. Kwa hivyo hilo ndilo fungu kuu na fungu la kukariri. Labda iwapo kuna jambo ambalo mtu angeweza kusema kuhusu hilo fungu. Naanza na my co-host ndugu Karori, kama kuna jambo kuhusu hilo fungu, kuhusu malaika labda ambalo angeweza kusema ili tuingie katika swali, akinihakikishia sauti inafika.
Shalom.
Shalom.
Mimi niko na matatizo ya kuwasikia. Japo mimi sikuwa nataka niwe wa kwanza kusema kwa sababu labda ni mimi niko na shida, lakini ninasikia mkikatika katika sana. Hata huo mstari wa kukariri sijasikia namna mnavyosema, lakini kuna mahali ulisema ya kwamba inasema wind kwa Kizungu, lakini yangu inasema kama ulivyokuwa umesema awali, his angel, inasema unto the angel he says who makes his angel spirit. Yangu haijasema wind. Kuna mtu alikuelekeza kusema wind, kwa hivyo yangu inasema spirit and his ministers a flame of fire. Kwa hivyo malaika hapa tunaambiwa wanaweza kuja kwa mfano wa roho, na pia wanaweza kuja kwa mfano wa moto, na nafikiria tutafunzwa sana kwa sababu tunajua wana wa Israeli waliongozwa na malaika akifanana kama moto, wakati mwingine akakaa kama wingu, na sisi tunajua anatujia kwa namna ya kitu ambacho hatukioni, mfano wa kitu ambacho hatukioni ndicho tunachosema roho. Ndiyo hata ule wimbo ambao wimbo wakati mwingine unasema Yahweh wetu ni mfano usioonekana. Sasa nafikiria huo wimbo nilikuwa naufikiria japo siujui vizuri sana, lakini nimeona umetolewa kwenye maandiko haya ambayo tunayasema. Kwa hivyo hayo tu ningesema, na nafikiria umerekebisha mtambo, ama pengine ni confirm tu kwa watu wengine. Daktari, wewe unasikia tatizo lolote kutoka kwa hawa watu wa Tana River?
Hiyo inakatika kidogo kidogo, lakini wanasikika, sio fluent, lakini tuna follow, tunafuatilia.
Sawa, endeleeni.
Asante. Sijui sasa nimebadilisha mtambo. Nitatumia mtambo wa simu. Sijui ndugu Karori unasikia vibration?
Shwari sasa hapo ni sawa, hata ninakuona.
Asante. Asante. Haya, kwa hivyo tutasoma lesoni ya leo ambayo imekwisha kuwekwa pale kwenye ukuta. Tumekwisha kusoma fungu kuu na fungu la kukariri. Kwa hivyo tutaingia katika maswali ili tuweze kuokoa muda.
Kwa hivyo iwapo kuna swali utalinakili, ili walimu tuko wengi, kuna ndugu Wanyama na mwana pale, naona ndugu Ireri hapa kando yangu, Njogu, ndugu Daktari Cheruiyot, ndugu Ireri, ndugu Karori, sote tutasaidiana. Kwa hivyo iwapo kuna jambo lolote ambalo halitakuwa limeweza kueleweka vizuri, litaweza kuwekwa wazi. Kwa hivyo tutaingia katika maswali ili tuweze kuingia kuokoa muda. Kwa hivyo swali la kwanza, ndugu Ireri, lisome.
Swali la kwanza inatuuliza hivi. Je, ni ujumbe gani?
Ni viumbe.
Ni viumbe gani ambayo hufanana sana na wanadamu na hali yetu ni nini ikilinganishwa na hayo Na yao.
Na yao?
Nafikiri ni swali nzuri tumeulizwa pale kwamba ati ni viumbe gani ambayo zinafanana na wanadamu. Nafikiri tunapewa kitabu cha Zaburi 8 mstari wa 4 na 5 tuweze kujua kwamba ni viumbe gani ambaye zinafanana na wanadamu.
Zaburi. Asante. Kwa hiyo andiko linasema, mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie?
Tusome kitabu.
Umemfanya mdogo punde kuliko malaika, umemvika taji ya utukufu na heshima. Kwa hivyo inaonekana hapa ni watu gani ama ni viumbe gani ambao wamefanana na wanadamu?
Nafikiri ni malaika.
Ni malaika.
Kulingana venye tumefundisha kwamba malaika wanafanana na wanadamu. Na tukiangalia in detail tunajua kwamba hata Mariamu alitumia malaika ambaye alikuwa wanaongea na yeye. Tunaona kwamba yule Filipo alitumia malaika Filipo ambaye yule muhabasi walikuwa naongea na yeye. So, tunaona kwamba jibu tumejibiwa kwamba tukaona wale zile viumbe zinafanana na wanadamu ni malaika.
Kwa hivyo hali yetu ni vipi? Kwa hivyo tunaona kwamba mwanadamu yuko chini kidogo, a little lower ukilinganishwa na malaika.
Naam.
Kwa hivyo ni kama malaika wako juu yetu kidogo, sisi tuko chini. Kwa hivyo kwa sababu inasema mstari wa 5 imesema umemfanya mdogo punde kuliko malaika. Sijui yako Mama Idhira inasemaje kwa Kiingereza. Kwa hivyo Kiswahili kimetumika kigumu kidogo, lakini nadhani tumeweza kuona na tunazidi kuambiwa umemvika taji ya utukufu na heshima. Kwa hivyo pia mwanadamu kuna kitu ambacho amepewa, amevikwa taji ya utukufu na heshima. Baadhi ya vitabu vya maandiko vinasema hapo kwa malaika wameweka Elohim. Kwa hivyo ukiangalia King James inasema angels. Kwa hivyo tumenukuu kutoka kwa King James. Kwa hivyo tukiangalia Kiingereza mstari huo wa 5 tulikuwa tunahakikisha inasema you've made them inferior only to yourself, you crowned them with glory and honor. Kwa hivyo sasa hiyo ni gani? Good news nayo imepotoka kidogo, lakini tulikuwa tunataka kuona kwamba mwanadamu anaonekana amefanywa chini kidogo ya malaika. Kwa hivyo andiko hilo limeweza kujibu swali tulilokuwa tumeulizwa. Viumbe wapi hawa wanaofanana sana na wanadamu na hali yetu ikilinganishwa na yao. Kwa hivyo tukaona kwamba wamefanywa chini kidogo ya malaika na kwamba wakiangaliwa wanaonekana wamevikwa taji ya utukufu na heshima. Hawa ni wanadamu. Kwa hivyo mtu anakumbukwa sana na Yahweh na anaangaliwa sana. Hivyo ndivyo tumeona, na ndio maana tukiendelea kusoma tutaona atakuwa akitumiwa hawa hawa viumbe kama msaada, kama wasaidizi, kama waangalizi wakati wanahitaji msaada. Kwa hivyo swali la kwanza limejibika kwamba wapo viumbe wanaofanana na wanadamu wameitwa malaika. Kiingereza kizuri ni messengers ama uwaite wajumbe. Haya ni wale wa kutumwa. Asante sana. Swali la kwanza limejibika. Swali la pili nitasoma, kusudi lao na kazi yao ilikuwa ipi katika uumbaji? Zaburi 34 verse 7 na Waebrania 1 mstari wa 13 na wa 14.
Tusikie kama walikuwa na kazi ama kusudi lao, what was the reason, ama ni kazi walikuwa wameumbwa kwa sababu gani, ama wamefanywa kwa sababu gani, na pia uumbaji kazi yao ni ipi imetambulika? Hebu tusikie kama wameitaja. Mstari wa 7 inasema katika Zaburi inasema, malaika wa Yahweh hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Ndugu Wireri, hapo wamesemaje? Andiko limesemaje hapo?
Ati malaika wa Yahweh hufanya kituo akiwazungukia wamchayo na kuwaokoa. Kwa hivyo tunaona kwamba malaika wa Yahweh ndio wanazungukia watu, si ndio? Wakiwa
Wamchao na kuwaokoa.
wale ambaye wanamcha Yahweh ndio ambaye Yahweh anawatumia malaika ili waweze kuwaokoa. Kwa hivyo kama unamcha Yahweh unatumia malaika ili naye aweze kukuokoa pale. Naam.
Asante. Asante. Sasa tuna mstari mwingine, mistari miwili katika ile Waebrania inasema, je, yuko malaika aliyemwambia wakati wowote, uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako? Ni swali tunaulizwa. Andiko linazidi kusema, je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakao urithi wokovu? Mstari wa 14 umejibu.
Umejibu hapo ati je, hao wote ni roho wamtumikiao? Ati hao wote si roho watumikao
Ni roho watumikao. Wakitumwa
wakitumwa kuwahudumia wale watakao urithi wokovu.
urithi wokovu.
Yaani kweli tumeonyeshwa hivyo ati hao wote ni roho ambayo
Wanatumwa.
wanatumwa na Baba yetu. Nafikiri hii lesoni tunasoma inatuonyesha kwamba ile kazi Baba yetu anataka kwetu, akikuhitaji wewe anakutumia mjumbe aweze kukusaidia. Na ndiposa tunaona roho wa Baba yetu, tukiangalia, tukirudi nyuma kidogo, tukiangalia historia ya Nikodema, ule kijana alimwendea Yeshua, alimwambia ati upepo unafuma na uoni unaenda. Kwa hivyo mtu ambaye amezaliwa na roho analinganishwa na upepo upi? Kwa hivyo Yahweh ndiye anatuma yule roho aweze kuingia ndani yako ili aweze kukusaidia, kwa sababu ukimtafuta wewe. Naam.
Kwa hivyo inaonekana malaika sasa kazi yao sasa walipoumbwa ama walipofanywa na Yahweh, kazi yao ilikuwa sana sana ni watumwe. Wakitumwa wanahudumia wale watakao urithi wokovu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hao ndo hutumwa ili wafanye hilo jukumu. Kwa hivyo swali limejibika kwamba wale malaika wanafanya kituo, yani wanazunguka pale kwa Yahweh, kisha wanatumwa, wakitumwa wanahudumia watu, na hao watu ni kina nani? Ni wale watakaourithi wokovu.
Ufaulu. Wokovu wa Yahweh.
Kwa hivyo swali limejibika. Twende swali la tatu linauliza, je, muumbaji anamchukulia mtu kuwa wa familia moja na malaika? The creator sasa, kwa sababu tumesikia yeye ndiye aliwafanya hata hawa malaika. Sasa amemhesabu si mwanadamu kuwa wa familia moja na hii hawa malaika, kwa sababu tulipoanza swali la kwanza tulisikia wamefanywa a little lower.
Naam.
Wako chini kidogo ya malaika, lakini nao malaika wakilinganishwa na Yeshua katika somo kuu tumesikia Yeshua na jina bora kuliko malaika, yako juu.
Chini kidogo. Bora kuliko malaika. Kwa hivyo Yeshua ako juu
Sasa kwa hivyo hiyo familia iko na Yahweh, Yeshua, malaika, wanadamu.
na wanadamu.
Je, hiyo ni moja? Hebu tusikie. Tunasoma katika kitabu cha Waefeso 3:14 hadi 16, kisha Ufunuo 22 mstari wa 9. Inasema, kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa. Awajilieni kwa kadiri ya utajiri na utukufu wake, kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Hilo ni andiko la kwanza. Kisha Ufunuo 22 mstari wa 9, tusikie hapa Yohana wa Ufunuo akisema, anasema, naye akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale wayashikayo maneno ya kitabu hiki, msujudie Yahweh. Kwa hivyo nadhani swali limejibika hata huu wa 15, kwa sababu amesema anampigia Yahweh magoti.
Limejibika na hii mstari wa 9 wa Ufunuo hata na
Kwa sababu gani?
Ambaye jina lake la ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa. Kwa hivyo hiyo ni familia moja, wote wanaita baba.
Unaitanishwa na moja,
Sote tunasema baba wetu wa mbinguni. Malaika pia ni kama wanamuita baba.
wanamuita hivyo hivyo, hata Yeshua anamuita baba.
Na Yahweh pia tulisikia ni baba. Kwa hivyo wote ni familia moja, ni familia moja.
Naam. Naam.
Kisha tumesikia katika Ufunuo wa Yohana anasema malaika alimkanya akamwambia, mimi ni mjoli wako, unaona, na wa ndugu zako manabii, unaona. Kwa hivyo huyo malaika amejitanisha na manabii, amesema mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wale wayashikao maneno ya kitabu hiki. Kwa hivyo malaika amejihusisha na hao watu wanaoshika neno, manabii na pia na Yohana. Na kwa hivyo akamkataza, akamwambia sasa wakushujudiwa ni nani? Ni Yahweh, si yeye.
Yawe peke yake.
Unajua alikuwa amemshujudia.
Naam.
Naam. Haya, tunaulizwa mjoli maana yake ni nini? Ndugu Karori, nikiulizwa swali gumu nalielekeza kwako, manake wewe najua Kiswahili ni kama lugha ya mama. Ndugu Karori, mjoli ni nani? Karori ameingia mitini.
Tuangalie Kikuyu.
Ndugu Karori, English. Ndugu Karori. Aha. Nani mwingine anajua mjoli ni nani? 22 verse 9. Nataka kuhakikisha kutoka kwa King James. Tutasoma katika Kiingereza. Inasema I am thy fellow servant, yani ni mfanyikazi mwenza, mfanyikazi pamoja na fellow servant ni mjoli, yani ni kama watu wanaofanya kazi moja.
Ni kama mtumishi, dungata, inaita dungata.
Inasema dedugata otawe. Kwa hivyo wanafanya kazi kama moja. Kwa hivyo dedugata otawe.
Dungata wata.
Kwa hivyo ndugu Karori,
Ni kama ni kama tu kusema mtumishi mwenzangu.
endelea. Asante. Karori,
Naam.
tulikuwa tunaulizwa kuhusu mjoli.
Mjoli ni neno lingine la mtu mnayefanya kazi na mfanyikazi mwenza.
Asante. Asante sana. Asante. Hata ndugu daktari amesema asante kwa kuweza kulieleza neno hilo. Kwa hivyo malaika ni fellow servants. Hivyo ndivyo wanasema. Kwa sababu tunaona wanakuja kutuhudumia sisi ambao tutarithi utukufu, wokovu.
Wokovu.
Kwa hivyo tukiwa na ushirika na Yahweh tutapata msaada. Anatuma hawa watu wamesemekana wakitumwa wanatumika, sivyo?
Ni namna hiyo.
Na hii familia yote inapigia Yahweh magoti. Unaona? Sababu hapa tumeambiwa tumsujudie Yahweh. Hata malaika amemwambia hivyo kwa sababu
Kwa hivyo tunaona huyu malaika ni roho.
malaika
Malaika ni sehemu kama roho. Ama
tuliambiwa ni roho katika
ni roho, sababu unaona wakati Yeshua alisema mimi nitamwachia roho ambaye atakayekuwa na mtawala.
hapana, kuna roho na malaika, lakini they are spiritual.
Kuna roho na malaika.
Unajua haonekani. Hakuna, sijui kama kuna mtu amewahi kumuona malaika. Labda tutaelezwa na walimu.
Tutazidi kujua.
Walimu wanazidi kusikia maswali yanayoanza kuja. Kwa hivyo ni hivyo tulikuwa tunataka kuona kwamba hii ni familia moja. Watu na malaika wote wana baba mmoja. Na kwa hivyo ni mstari ule wa 15 wa Efeso umeweza kuthibitisha hayo kabisa kabisa kwamba ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa. So that family has one name. Hivyo ndivyo tumeona. Asante. Mstari swali linalofuata inasema, je, familia hii ina jina moja?
Na jina hili ni gani? Kulikuwa na mistari hapo nimeweza kuidondoa, manake haikuwa inajibu. Ilikuwa imeandikwa verse 13 and 14 nikaitoa. Kwa hivyo haikuwa imesema ni kitabu gani. Kwa hivyo nikaidondoa, nikabakisha vitabu hivi viwili ambavyo vitaweza kujibu hilo swali. Tusikie hili jina moja ni gani ambalo hii familia inaitwa. Naam. Ni katika Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 9 na Wathesalonika wa kwanza 2 mstari wa 14. Andiko linasema hivi: maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mitume, kwa sababu naliudhi kusanyiko la Yahweh. Naliliudhi kusanyiko la Yahweh.
Yeah.
Maana ninyi ndugu mlikuwa wafuasi wa makusanyiko ya Yahweh yaliyo katika Uyahudi, katika Mesia Yashua, kwa kuwa mlipata mateso yale yale kwa watu wa taifa lenu wenyewe walioyapata na hao kwa Wayahudi. Unadhani hii familia inaitwaje, ndugu Ireri?
Haya, nafikiri tu hii mstari wa 9 umetuambia ati maana mimi ni mdogo katika mtume nastahili kuitwa mtume kwa sababu
Sasa
naliudhi kusanyiko la Yahweh. Maana ninyi ndugu mlikuwa wafuasi wa makusanyiko ya Yahweh yaliyo katika Uyahudi katika Mesia Yeshua, kwa kuwa mlipata mateso yale yale kwa watu wa taifa letu wenye walioyapata na hao kwa Wayahudi.
wa makusanyiko ya Yahweh.
Nafikiri tukiangalia hili swali venye inauliza ati je, familia hii ina jina moja na jina hili ni gani? Mimi naona kama ni jina moja kuhusu kusanyiko la baba yetu Yahweh.
Ni kusanyiko la Yahweh ama pia mitume, sio? Ama ala sababu yeye anasema hastahili kuitwa mtume kwa sababu aliudhi. Nadhani pia wanaweza kuitwa mitume, lakini lile jina linaonekana kurudiwa mistari miwili, hatuwezi kulipuuza, ni kusanyiko la Yahweh.
Mitume ni kusanyiko la Yahweh.
Kwa hivyo malaika na sisi ni familia moja, hiyo yote inaitwa kusanyiko la Yahweh, the Assembly of Yahweh.
La Yahweh. Naam.
Naam. Kwa hivyo kusanyiko la Yahweh, hii familia hii ambayo umesikia malaika na wanadamu ni sehemu ya hiyo familia, inaitwa kusanyiko la Yahweh. Na sasa Paulo akieleza kwamba yeye heri anaona yeye ni mdogo katika mitume na hastahili kuitwa mitume kabisa kwa sababu aliudhi hilo kusanyiko la Yahweh.
Naam.
Kwa hivyo hiyo familia imepewa jina moja ambalo linaitwa kusanyiko la Yahweh, kwa sababu tulisikia yeye ndiye baba wa hao wote, ubaba wote wa mbinguni unaitwa kwa jina lake.
Yeah.
Kwa hivyo lazima hilo jina ambalo hii familia inaitwa ni hili ambalo ni kusanyiko la Yahweh, kwa sababu mwenye hilo kusanyiko ni nani?
Kwa jina lake
Ni Yahweh, sivyo?
Yahweh. Naam.
Asante. Kwa hivyo hiyo familia inaitwa kusanyiko la Yahweh. Haya, mstari ama swali linalofuata inauliza, je, inasemwa nini juu ya wajumbe wa mbinguni kuhusiana na amri? Je, hawa wajumbe wa mbinguni wanatii amri ama ni wanadamu tu wanafaa kushika amri? Sasa nadhani hilo swali linataka kutuuliza hivyo.
Naam.
Je, wanatii ama mambo wanaonaje amri? Wanaichukuliaje, sio? Zaburi 103 verse 20 inasemaje?
Inasema muhimidini Yahweh enyi malaika zake, ninyi mlio hodari, mtendeni neno, mtendao neno
Mtendao neno lake.
mtendao neno lake, mkisikiliza sauti ya neno lake. Tunaonyesha kwamba swali ni kama limejibika kwamba tunaonyesha kwamba inasema nini juu ya wajumbe wa mbinguni kuhusu amri. Ni kama wanashika zile amri za baba yetu kwa sababu wako chini ya baba yetu.
Hata imesema wanatenda neno lake.
Wanatenda neno lake kwa sababu tunaona kwamba tukilinganisha venye tumeona mpangilio vile ulio, Yahweh ndiye ako juu, kuna Yeshua, alafu kuna malaika na kuna watu wanadamu.
Malaika, wanadamu.
Kwa hivyo wanashika neno la baba yetu kwa sababu Yahweh ako chini ya Yahweh ndiye ambaye anawashughulikia.
Kwa hivyo wakitumwa wanatumika.
Wanatumika.
Kwa hivyo andiko linaonyesha kwamba wanatenda neno lake na pia wanaisikiliza sauti ya neno.
Sauti ya neno lake.
Kama vile nani mwingine tulisoma ni Abrahamu. Kwa sababu ya vile alisikia sauti ya Yahweh na akashika maagizo ya Yahweh.
Abrahamu alitii. Naam.
Pia hapa naona ni hivyo hivyo, wanatenda neno lake na kuisikiliza sauti ya neno.
Ni hivyo hivyo. Sauti ya neno lake.
Kwa hivyo imesemwa kwamba malaika pia wanatenda neno la Yahweh na kuisikiliza sauti ya neno lake.
Naam.
Hivyo ndivyo andiko limetuonyesha, na pia wanamhimidi Yahweh. Hivyo ndivyo tunaona, na ni malaika hapa wananenewa. Kwa hivyo ni kweli andiko limeonyesha wazi wazi kwamba wao ni hodari sana katika kutenda neno la Yahweh na kusikiliza sauti ya Yahweh. Kwa hivyo hivyo ndivyo imesemwa kuhusu hao wajumbe wa kutoka mbinguni tunaozungumza kuhusu habari yao leo, hawa malaika kwamba wanashika na kusikiza sauti ya Yahweh. Kwa hivyo wanatenda neno lake kwa uhodari na kuisikiliza sauti ya neno lake. Swali la tano au sita, samahani. Tusomee.
Inasema, je, ni kwa njia gani hawa wajumbe wa mbinguni hutumiwa ili
Kutumwa ili kutusaidia.
kutumwa kutusaidia? Ati ni njia gani inatumika ili wajumbe wa mbinguni hutumwa ili kutusaidia?
Kwa hivyo hawa wajumbe sasa tunataka sasa kuonyeshwa kazi yao, kwa sababu tumesikia ni hodari katika kushika neno la Yahweh na kulisikiza. Tunaulizwa sasa ni kwa njia gani?
Na ndivyo sasa tunaona kwamba kwa hivyo hawezi kuja bila kutumwa. Yahweh ndiye anafanya mpango yake, alafu anawatuma ili waweze kuleta msaada kwetu.
Sasa Sasa tunaulizwa tutawapata aje? Ni njia gani tutawapata?
Naam.
Labda kuna formula, hebu tusikie.
Tusikie maandiko venye itatuambia
Mathayo ni 26:53. Tusikie hawa wajumbe watakujaje. Ama wadhani ya kuwa mimi siwezi kumsihi baba yangu, naye ataniletea sasa hivi zaidi ya majeshi 12 ya malaika. Kwa hivyo watakujaje kwetu? Tutawapata aje? Tutafanya nini?
kwamba ni kuomba.
Tutasihi Baba, tutaomba Yahweh atupatie msaada.
Tutasihi Baba kuomba Baba yetu. Naam. Msaada ni kuomba.
Kwa hivyo ni kuomba. Kwa kuomba Yahweh tunamsihi, kwa sababu tumesikia yeye ndiye baba yetu, atatuma wale watu wajumbe wake ambao wakitumwa wanatumika.
Naam.
Manake ni hodari katika kushika neno, watakuja. Na kama hapa Yashua alikuwa anasema kwamba angeweza kumsihi wa Yahweh aweze kumtumia hata majeshi 12 ya malaika. Hawa ni wengi sana.
Ni wengi.
Sijui jeshi lina idadi ya ngapi, lakini sasa 12 times, hilo jeshi moja times 12 sasa angeleta msaada mwingi sana.
Hiyo ni kubwa sana.
Kwa hivyo tukimuomba Yahweh anatutumia msaada tosha. Kwa hivyo sisi tutakosa msaada iwapo hatutamsihi Yahweh. Tukikosa kuomba hatutakuwa tunapata msaada. Kwa hivyo ni lazima tuweze kuomba sana, tuwe tunaomba mara kwa mara Yahweh anatutumia msaada, sio? Kwa hivyo tunaonekana kwamba sisi sasa wanadamu tuweze kuomba, tuombe msaada na kumsihi Yahweh aweze kututumia msaada wakati wowote, msaada wa kutoka mbinguni.
Na namna hiyo.
Na ni hawa wajumbe tumesikia wanatumwa, wanayatekeleza majukumu waliotumwa kufanya. Kwa hivyo tukiomba Yahweh tutapata msaada kutoka mbinguni, sio? Haya, swali la saba linasemaje?
Ati wakati Petro alikuwa amefungwa na minyororo miwili gerezani,
Gerezani. Aliachiliwaje?
aliachiliwaje? Tunakuwa tunajua alikuwa amefungwa. Hili ni jambo gani lilifanya aweze kufunguliwa katika gereza? Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza mpaka mstari wa samahani, Matendo ya Mitume 12 mstari wa 7 mpaka 10.
Ni saba, ni 7 hadi 10. Yes.
Tusikie vile maandiko inatuambia kuhusu Petro wakati alikuwa amefungwa na minyororo miwili.
Kuhusu Petro. Minyororo miwili. Asante. Kwa hivyo hebu tusikie aliachiliwaje kutoka gerezani. Mara malaika wa Yahweh akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. 8. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako.
ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa, eh? Wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini, ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Alisaidiwaje?
Tunaona aliachiliwa.
Aliachiliwa vipi?
Tunaona kwamba wakati hata alikuwa katika gereza, kuna jambo ningetaka tuangalie hapa vizuri, yawe ili aweze kuokoa kama Petero venye aliokolewa, ni kwamba Petero hakuachana neno la baba yetu. Alishindi kumuomba, kwa sababu wakati unamuomba naye baba yetu akisikia ombi lako ndio anatuma malaika ili aweze kusaidia. Na ndiposa tumeona huu mstari wa 7 ukasema ati mara malaika wa Yahweh akasimama karibu naye, nuru
Ikamulika mle chumbani.
ikamulika mule chumbani. Tunaona sasa huyu ni malaika wa baba yetu. Kwa hivyo Petero aliona mwangaza, hakuweza kuona umbo lile, aliona mwangaza.
Alikuja.
Na tunajua ni baba yetu amemtuma. Akampiga Petero ubavuni,
Akamwamsha.
akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake
Ikamwanguka mkononi.
ikamwanguka mkononi. Tunaona sasa ile ni nguvu ya baba yetu imetumika pale. Kwa hivyo hiyo ndio ile jambo inaonyesha kuona ilionyesha kwamba vile Petero aliweza kuokolewa ni baba yetu kupitia ule malaika, kwa sababu alipigwa minyororo, alipigwa ngumi, nyororo ikafunguka.
Malaika. Sasa.
Unaona ile ni nguvu ya baba yetu. Kwa hivyo tunajua kwamba tukimwamini baba yetu hakuna jambo ambalo itakuwa ni nzito kwetu.
Kwa hivyo alitumiwa malaika.
Alituma malaika pale.
Kwa hivyo malaika alitumwa kumtoa huyu Petero gerezani na akaachwa huru. Na jambo hili Petro alidhani kwamba anaota. Tunaambiwa tusome mstari wa 5. Njeri tusomee, sina ili tuokoe wakati. Tusomee hiyo verse 5. Njeri.
Okay, nitasoma na English.
Sawa.
Hello, shalom.
Na kupata vizuri, endelea.
Shalom. Nitasoma na Kiingereza. Inasema, so Peter was kept in prison, but earnest prayers for him was made to Yahweh by the assembly. Acha nielezee kidogo. Naweza elezea?
Elezea.
Oh, hapo mbeleni tulikuwa tumesema tukiomba ndio Yahweh ataweza kututumia malaika. So wakati kusanyiko ilisikia Petro ameshikwa, walienda kwa maombi na ndiposa Yahweh akatumia Peter malaika. Hiyo ndio ilikuwa maelezo yangu.
Asante sana, asante sana kwa kutueleza kwamba baada ya kusanyiko kuomba, manake tulikuwa tumeulizwa tutakuwa tunapataje msaada huu kutoka mbinguni. Tunaona kwamba maombi yalifanywa na kusanyiko, Yahweh akamtuma malaika wake kumwokoa Petro, na hilo ndilo swali la 8. Kwa hivyo hata ni kama umejibu swali la 8, kwa sababu tunaulizwa, je, alisaidiwa kupitia maombi ya nani? Ni aya ya 5 inasema, basi Petro akalindwa gerezani, nalo kusanyiko likamuomba Yahweh kwa juhudi kwa ajili yake. Kwa hivyo kusanyiko liliposikia kwamba Petro yuko gerezani amefungwa, waliweza kukusanyika na kuomba Yahweh, na tumesikia kwa juhudi ile ya Petro akatumiwa malaika akaweza kutolewa kule gerezani, ndivyo akaweza kuachiliwa, sio kwa njia ambayo hata yeye alidhani anaota ama anaona maono, vision.
Ni hivyo.
Unajua ni kuna mambo unaona yanafanyika kwa movie.
Yeah.
Alidhani anaona jambo jambo lisilo la kawaida ama lililozoeleka.
Jambo linafanyika huko la kawaida.
Kwa hivyo lakini ukweli ni kwamba aliokolewa. Malaika alimtuma akamtoa pale, na kile kilichochangia hayo ama kilichosukuma jambo hili ni maombi ya kusanyiko, sio? Kwa hivyo Naam.
Kuna jambo ningetaka kuongeza hapo. Najua kwamba hata kila mmoja mahali popote alipo, ukiwa na shida fulani, ustahili kunyamaza. Peleka majukumu yako. Kama tuseme for example wewe ni mgonjwa, kama ndugu fulani amesema hapa ni mgonjwa. Ukisema hivyo wakati tunaomba, unajua yale maombi tunaona iliweza kusaidia Petero. Kwa hivyo kusanyiko mahali popote tunapoomba tunasema hata wale wako na mashida mbalimbali yao waweze kusikia ombi.
La.
Kwa hivyo kusema hivyo ni vizuri.
Naam.
Na msaada ule unapitia pale.
Asante sana. Kwa hivyo maombi, kusanyiko la Yahweh ni la maombi. Watu waombe. Hivyo ndivyo tunaona tutapata msaada mkubwa sana iwapo tutakuwa watu wa kuomba na kuelekeza mahitaji yetu yote kwa Yahweh. Naam, asante sana. Yahweh anatutumia msaada. Swali la tisa, samahani, inasema, je, inawezekana kwa haraka vipi maombi yetu kusikiwa na kujibiwa?
Haya, ni swali nzuri.
Je, tunaweza ukiomba majibu yatarudi haraka vipi? Hivyo ndivyo tunaulizwa. Kama Petro, kusanyiko limeomba kabla ya muda mwingi malaika akatumwa akatolewa gerezani.
Ikajibiwa.
Naam, hata akaona kama anaota ama anaona maono. Hebu tusikie naye Danieli 9 mstari wa 21 anasemaje? Naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba, inasema, naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabrieli niliyemuona katika njozi hapo kwanza akirushwa upesi alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni. Hapa anasemaje?
Tunaona kwamba wakati unaomba nafikiri kuna jambo lingi tunataka kueleza hapa vizuri ati naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabrieli niliyemuona katika njozi. Tunaona kwanza alimuona kwa ndoto.
Ndoto.
Alimuona kwa ndoto.
Hapo kwanza.
Hapo kwanza akirushwa upesi. Akirushwa upesi alishuka.
Akirushwa upesi alinigusa.
Alinigusa. Kwa hivyo wakati unapoomba Yahweh maombi yako ikifika kwa Baba yetu, hata wewe mwenyewe utaona kwamba unasisimuka, unasikia kweli kuna kitu kimefanyika.
Naam. Kwa hivyo anaweza kukupatia jawabu papo kwa hapo.
Papo hapo. Na kuna wakati mwingine unaomba, unaambiwa inakawia, unaambiwa ngoja, kwa sababu kuna maswali mengine tunauliza kwamba na kwa nini nimeomba sana lakini sijibiwi?
Inakawia.
Kwa nini? Yahweh hachelewi na Yahweh hakimbii, anafanya kulingana na mapenzi yake.
Naam. Kwa hivyo jawabu linaweza kuwa la papo kwa hapo, kama la Petro limechukua muda mchache. La hapa pia tunaona ni Danieli ama ni nani huyu?
Huyu ni Danieli.
Tunaona Gabrieli hapa ameweza kuja upesi tu, haraka tu, akamgusa, na hapo ni wakati alikuwa anafanya dhabihu ya jioni, sio? Kwa hivyo jibu linaweza kuwa hapo kwa hapo, haraka sana. Hebu tuone kama linaweza kuzuiliwa, si ndio? Hebu tuende swali la 10. Nauliza, kuna uhusiano gani? Ama hapo hatutaulizwa. Haya, kuna uhusiano gani? Kuna uhusiano gani muhimu kati ya wanadamu na wajumbe unaohusu uelewa wa maandiko? Kwa hivyo ni kama hapa mwandishi hakutaka twende tuone kwamba wakati mwingine pia maombi yanazuiliwa.
Hatukutaka tuelewe pale.
Malaika anazuiliwa. Lakini sasa tunataka kuona uhusiano uliopo kati ya wajumbe na kuelewa maandiko, sio?
Lakini kati ya hii mambo ya kuzuiliwa kwa maombi, nafikiri tumesoma lesoni kuhusu kujibiwa kwa maombi. Kuna wakati inakawia na kuna wakati inafika haraka kulingana venye tumeweza kujibu.
Naam.
Nafikiri kuna vitabu kadhaa zinasema kuhusu inaweza chelewa na inaweza kuja immediately.
Naam. Asante. Kile ambacho tunafaa kufanya ni kutokoma kuomba.
Kutokukoma kuomba.
Hata kama umeomba jambo bado halijatimia, unaendelea kuomba, labda malaika amezuiliwa mahali.
Ushinde kuomba. Usikome. Naam.
Kwa hivyo akiendelea kuomba atakuja, atatumwa na aweze kufanya lile jambo alilotumwa.
Atakuja.
Maanake wakitumwa tumesikia wanatumika. Asante. Sijui nilisoma ile andiko inasema, akaniagiza akaongea nami akasema, Danieli, nimetoka sasa ili nikupe akili upate kufahamu. Kwa hivyo wakati mwingine hatujui kuna jambo la maandiko linatutatiza, pia tunaweza kuomba tukatumiwa malaika wakaweza kutusaidia kuelewa maandiko.
Naam.
Manake huyu malaika amesema, akaongea nami akasema, Danieli, nimetoka sasa ili nikupe akili upate kufahamu.
Hivyo.
Kwa hivyo wanaweza kutumwa ili watupatie uelewa, sio wa maandiko, sio?
Amen.
Kwa hivyo iwapo labda kuna jambo limekuwa gumu, watu wazidi kuomba.
Tutatumiwa msaada.
Namna hiyo.
Tutaweza kufahamu na kupata akili kuhusu jambo hilo na tulifahamu zaidi, sio?
Na ndiposa unaona wakati wote tukianza funzo tunaomba Baba yetu aweze kutupea utafsiri mzuri tuweze kuelewa.
Naam.
So kwa hivyo utafsiri mzuri na kuelewa maandiko Baba yetu ndiye anapeana na ili tuweze kuelewa.
Naam.
Kwa sababu tukiutafsiri kwa mambo ya kiumwili inaweza kuwa haina faida mpaka ama inaweza kuwa inaweza kupotosha mpaka wale watu wengine.
Naam.
Na ndiposa tukisoma tunasema ile jambo ambaye tumesoma haijaeleweka vizuri tuweze kulichambua na tuweze kuchunguza. Jambo kama hilo.
Asante sana. Kwa hivyo hawa malaika pia wanasaidia wanadamu kuhusu kuelewa maandiko. Naam. Kwa hivyo wa Danieli aliweza kuelezwa na huyu malaika Gabrieli kwamba sasa atampa akili ili aweze kufahamu. Asante sana. Kwa hivyo swali la 11 tunaelekea kutamatisha, tumebakisha maswali matatu ili tuweze kutamatisha lesoni ya leo ambayo inasema kuhusu wageni wetu hawa wasioonekana ambao ni wajumbe kutoka mbinguni. Asante. Andiko swali la 11 linasema, katika uchungu wa Gethsemane ni jinsi gani Mwenyezi Yahweh alitoa msaada wa kimbingu katika saa hii ya dhiki? Tunajua sasa kuna wakati fulani mwanawe Yashua, mwanawe Yahweh ambaye ni Yashua katika uchungu wa Gethsemane aliweza kutumiwa msaada, sio?
Naam.
Alitumiwa msaada upi? Na ni wakati wa dhiki, sio? Pia tukiwa katika dhiki kumbe tunaweza kutumiwa msaada. Hebu tusikie alitumiwa nani? Soma mstari wa 43.
43 inasema malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Kwa hivyo ni malaika alitumiwa na Baba yetu kutoka mbinguni akakuja akamtia nini? Kwa hivyo wakati unasikia muda umefadhaika moyo wako, unastahili kuita Baba yetu ili aweze kukusaidia, na ombi lako Baba yetu ataweza kujibu. Kama tukiongeza kitabu kingine, kitabu cha Zaburi tunasoma sana sana, Zaburi 121, ati msaada wangu unatoka wapi? Unatoka kwa Baba yetu. Kwa hivyo yawe hachelewi na msaada ako kila jambo. Lakini tujue huyu msaada ukiitisha kwamba ujionje wewe mwenyewe ujue unaitisha msaada upi na unakaa vipi ili awe aweze kujibu maombi yako.
Naam. Kwa hivyo tulisikia ni wale watakaorithi nini?
Wokovu.
Wokovu.
Naam.
Mtu atakayerithi wokovu tumefunzwa hapo awali namna anavyoenenda.
Naam, namna hiyo.
Naam. Kwa hivyo ni huyo mtu, kwa sababu tumefunzwa sana namna ya kuishi kama watu ambao wanatumaini la uzima. Naam, kwa hivyo huyo mtu sasa akiomba anatumiwa nini? Msaada wakati wa dhiki. Kwa hivyo hapa malaika alitumwa kutoka mbinguni na akamtia nguvu. Kwa hivyo wakati tumesikia unyonge, tumejisikia kwamba tuko chini sana, tunaweza kuomba na msaada utatoka mbinguni na tutatiwa nguvu. Hivyo ndivyo tumehakikishiwa, sio?
Naam.
Kwa sababu hata awali alifanya hivyo, akatuma msaada kutoka mbinguni na ni malaika tumesikia, na akaweza kumtia Yashua nguvu. Swali la 11 tunaulizwa, tunapataje msaada wa kimbingu? Mathayo ni 7:7 na 8. Unadhani tutapataje huu msaada?
Tunapata kulingana kupitia maandiko venye yanatuambia hapa. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye hufunguliwa.
Kwa hivyo tutapataje?
Si tunaona kwamba tu ni vile nimerudia pale kwamba jambo lolote ni kuomba na utafute. Kwa hivyo usiseme nitakaa hivi tu ati nitaletewa. Kwa hivyo kuna kitu inahitaji kwako effort na bidii ya kuongea na Baba yetu.
Asante. Kwa hivyo ni kubisha, milango itafunguliwa, kwa sababu tumeambiwa kila aombaye naye kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, na abishaye hufunguliwa. Mtu akija kwako ndugu Ireri anakuhitaji, uko ndani, labda baada ya kazi umefunga mlango, asipobisha hata akalala hapo nje utajua.
Huwezi jua.
Unless abishe tu, abishe tu, akizidi kubisha utasema, hey, nani huyu ananisumbua? Hata kama ulikuwa usingizini utamsaidia, si ndio? Lakini akinyamaza
au hatapata msaada.
Hatapata. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba tuweze kuomba. Ni kukumbushwa, tunakumbushwa huu msaada utatujia tukiomba.
Kusanyiko likiomba, kama kuna mtu alikuwa na tatizo mahali fulani na alikuwa ameshajitangaza, anasaidika. Naam, kama vile Petro alisaidika akiwa gerezani, malaika akatumwa kwa sababu wale wa kusanyiko la Yahweh waliomba sana, sivyo?
Naam.
Naye Yashua akiwa pale kwenye dhiki akaomba, akaletewa msaada, akatiwa nguvu.
Getsemani omba
Hata sisi nasi tumeambiwa huo msaada tutaupata tu tukiomba, tukitafuta, tutapata. Kwa hivyo tubishe na tutafunguliwa. Kwa hivyo ni kuhimizwa, tunahimizwa kwamba tusije tukalegea katika maombi. Kwanza nyakati hizi kuna dhiki nyingi, kwa hivyo tunahitaji maombi sana.
zaidi.
Naam, ili tutumiwe msaada kutoka mbinguni kila mara tunapouhitaji. Asante sana. Kwa hivyo tuko katika swali la 13 linauliza, je, wajumbe wa mbinguni wanavutiwa na mambo ya kibinadamu? Human affairs. Wakiwa mbinguni, manake ni wanaishi mbinguni. Sasa tunaulizwa, wanavutiwa na mambo yetu, yaani shughuli zetu za hapa duniani na maisha tunayoishi, hiyo affairs zinawafanya kuvutiwa.
Hapa na pale duniani.
Ni katika Luka 15 na mstari wa 10 inasemaje?
Haya, nafikiri wacha tujibu ile swali. Maandiko inatuambia, nawaambia hivyo hivyo kuna furaha mbele ya malaika wa Yahweh kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuaye. Tunaona wanafurahia ukiwa mwenye dhambi, ukighairi na yani ukibadilika uache dhambi. Naona mpaka malaika wanafurahia. Kwa hivyo wanafurahia sana mtu akibadilika aache mienendo mibaya, kwa sababu wameona wamepata familia imekuwa kubwa.
Wanafurahia sana. Familia imekuwa. Ndio. Familia imeongezeka, tulisikia ni familia moja. Sasa watu wakitubu hata kawa ni mmoja, wanafurahia sana, wanafurahia, kutakuwa na furaha.
Wanafurahia sana.
Kwa hivyo tunaambiwa kwamba iwapo mtu atatubu dhambi ama mwenye dhambi aache dhambi aweze kumjia Yahweh, wanafurahi, malaika wanafurahi. Kwa hivyo huwa wanashughulika, wanaangalia wanadamu, wanaona namna wanavyoishi, na yule atakayetubu sasa anaonekana, malaika pia wanafurahia. Naona ndugu Karori ana mchango kabla ya kuingia swali la 14 ambalo litakuwa ni la mwisho. Ndugu Karori, usukani.
Hawa watu kama wanafurahia mtu mmoja akitubu, vivyo basi ndivyo wanakasirika basi mtu mmoja hapa duniani akifanya makosa, kwa sababu tulikuwa tunaulizwa kama wanashughulika, wanavutiwa na mambo ya kibinadamu, na kama wamevutiwa wakati mtu mmoja ametubu akafurahia, basi hata akifanya makosa mtu mmoja wanakasirika.
Asante sana, asante sana kwa kutukumbusha hayo. Kwa hivyo ni vizuri tuishi maisha ya haya ya furaha, na ni kuonyesha kwamba upande wa Yahweh kuna furaha nyingi sana, ndio?
Sana sana sana.
Wakati mtu ameacha dhambi akaja upande huu, hata kama watu wanaona kama si furaha, tumehakikishiwa ni furaha kubwa sana upande wa Yahweh. Kwa hivyo upande usio na dhambi una furaha, lakini ulimwengu unafurahia dhambi, sio? Kwa hivyo
Nikiongezea hapo, tunaona ndugu Karoli venye amesema kwamba tunajua malaika wanafurahia. Na ndiposa kuna maandiko tunasoma kitabu cha Waibrania. Waibrania sijui ni 3 mstari wa 13 pale. Inasema kwamba wakati wewe ulihubiriwa na ukajua neno la Baba yetu, tunajua kwamba na usikie leo unaenda kubatizwa, si unasikuwa na furaha nyingi sana.
Sana.
Kwa hivyo wewe mwenyewe unafurahi, hata sisi wenyewe tulikuhubiria tunafurahi. Kwa hivyo malaika si unaona wanafurahi zaidi ya
Hata kusanyiko huwa tunafurahi sana.
zaidi sana sana.
Kunaimbwa
Na usikie mtu fulani amerudi nyuma, unasikia sasa hii mambo imekuwa mbaya, hata unasikia vibaya sababu hii ni kazi ulifanya, lakini sasa imekuwa namna hii.
Hata wewe huwa unasikia vibaya.
Kwa hivyo tusindi kuomba Baba yetu aweze kutujalia tusije tukawa tabia kama ile, kwa sababu naye maandiko ya Ibrania pia imesema sisi tusije tukawa wale watu wa kufanya nini, wa kurudi nyuma.
Wa kurudi nyuma. Asante.
Namna hiyo.
Asante sana, ni changamoto kubwa sana manake siku hizi tunajua watu wengine wanarudi nyuma, na jambo hilo ukijua labda alikuwa mwalimu sana wa neno hili, akirudi nyuma huwa unasikia
Unasikia vibaya sana.
unasikia moyo kuwa mgumu sana, unashindwa ufanye nini. Lakini kama tutazidi kushikilia neno wote tuwe saa zote tuna sisi kazi ni kuhubiria wale waliokuwa kwenye uasi wanakuja, kunakuwa na furaha sana. Lakini kusanyiko likianza watu wamehubiriwa wanarudi nyuma, moyo unasikia umekuwa mzito na mgumu, sio?
Sana.
Asante sana. Kwa hivyo tuzidi kuwahimiza watu wakae kwenye njia ya haki, manake ina furaha sana. Swali la mwisho, katika wakati mgumu wa shida ni nani atakuwa mlinzi wetu? Kutakuwa na wakati wa shida. Nani atakuwa mlinzi wetu? Ni Zaburi 91 mstari wa 8, 10 na 11. Tusikie, wakati huu mkuu wa shida, nani atakuwa mlinzi wetu? Tueleze.
Haya, nafikiri kwa vile swali limeuliza vizuri sana kwamba tunaonyesha kwamba ati si wakati wote tutakuwa na furaha. Kwa hivyo kuna wakati wa shida utaingia. Na wakati huu wa shida tuna kimbilio letu, tutakimbia wapi? Hata ingawa tulikuwa tumeambiwa kwamba mshahara wetu kutoka kwa baba yetu, ili nyongeza kwamba tuweze kuongeza kitabu tusikie itakuwa namna gani.
Naam.
Zaburi 91 mstari wa 8 turuke twende 10 na 11. Mstari wa 8 inasema hivyo: ila kwa macho yako
Utatazama.
utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki.
Mstari wa 10.
Mstari wa 10 inasema mabaya hayatakupata wewe wala tunu wala tauni haitaikaribia hema yako.
Tauni.
Kwa kuwa atakuagiza malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Kwa hivyo tunaona kwamba kama vile swali ilikuwa imeuliza kwamba katika wakati mkuu wa shida nani atakuwa mlinzi wetu?
Wa shida,
Tunaonyesha kwamba ni baba yetu, kwa sababu wakati wa shida hema yako itakuwa inalindwa. Baba atakutumia malaika wake ili aweze kukuzuilia na kukulinda ili shida isiingie katika boma lako. Kwa hivyo tunaona kwamba baba yetu ndiye atatuma malaika zake ili aweze kukuzuilia katika dhiki.
Asante sana. Swali limejibika vizuri sana. Mstari wa 11 kwamba ataagiza malaika, wataagizwa, they will be commanded, waje wakulinde katika njia zako zote. Njia zako zote atakulinda. Kwa hivyo ni Yahweh atatuma malaika na wataagizwa, they will be commanded, waje walinde. Kama ni ndugu Ireri akiwa Garissa, enda umlinde.
Mulinde huko.
Asipatikane na Al-Shabaab. Kama ni ndugu Karoli akiwa kule Kabarnet. Hivyo, kwa hivyo tunatumiwa malaika zetu, malaika na Yahweh ili waje watulinde katika njia zetu zote. Kwa hivyo hilo ndilo swali la mwisho la 14 ambalo limeonyesha kwamba hawa malaika watatumwa ili waweze kutulinda wakati wa shida na dhiki. Kwa hivyo nitampa ndugu Karoli sasa nafasi, nitampa.
Kwa hivyo niongeze kidogo. Kwa hivyo ni kuonyesha kwamba malaika wanakanga kama gari ya simamoto. Wanakuanga tayari, wakiambiwa toka enda mahali fulani, wanafanya nini?
Anakimbia.
Anakimbia. Na ujue sasa akitumwa kwako kuna ile kazi amekuja kufanya, akifanya na anafanya nini?
Narudi.
Anarudi. Kwa hivyo tuweze kuwa tayari kufanya kazi ya baba yetu ili malaika aweze kutumwa alete msaada kwetu.
Naam. Asante sana. Kwa hivyo tunaona kweli Yahweh, tukiwa na ushirika naye mara kwa mara, hata tukiwa kwa dhiki bado tutaweza kutolewa kule, atatuma malaika. Kwa hivyo tunahakikishiwa kwamba wote ambao tunatumainia kwamba tutarithi wokovu tuweze kuishi maisha ambayo ni ya kumfurahisha Yahweh, ili tunapoomba, ili anatuma msaada wake kutoka mbinguni. Na hata tumesikia kama Yeshua angetumiwa hata majeshi 12 ya malaika, hata sisi tukiomba anaweza kututumia msaada mkubwa sana. Labda watu walikuwa wameona hatutasaidika, tunasaidika. Kwa hivyo tuombe, tusichoke kuomba.
Malaika.
Yahweh anaweza kutuma malaika zake waje watulinde pia tukiwa na dhiki na shida nyingi. Asante sana. Kwa hivyo tumefika tamati ya lesoni ya leo ambayo ilikuwa inatukumbusha kuhusu msaada utokao mbinguni, na tumesikia ni malaika ambao hutumwa ili kuja kutekeleza na kushughulikia wanadamu ambao tulisikia wameumbwa a little lower ama chini kidogo ya malaika, ili waweze kuwa ama mambo yao yaweze kushughulikiwa kama vile Yahweh anataka. Kwa hivyo tukasikia msaada huo ni kupitia kwa maombi, na tukaona mifano ya hata Danieli alipokuwa katika maombi alitumiwa msaada na hata akaweza kuweza kuelewa mambo zaidi, akapata akili ya kufahamu. Kwa hivyo tukasikia hata hawa malaika wanaweza kusikia sauti ya Yahweh na kulishika neno la Yahweh. Kama wao wanafanya hivyo, hata sisi tunafaa kulishika zaidi, kwa sababu tumesikia hiyo familia moja ina Yahweh kama baba. Kwa hivyo tuweze kuwa watiifu kwa kushika neno la Yahweh na kulitii. Na tukifanya hivyo, hata wakati wa dhiki kuu anatumia msaada ili hata tauni isikaribie hema zetu. Kwa hivyo ni hayo kwa sasa. Nitampa ndugu Karori nafasi ili aweze kuendesha nafasi iliyobaki. Kuna dakika kama 16 hivi kabla ya saa 6, ili kama kuna swali aweze kuelekeza hicho kipindi, alafu tutapata maombi ya saa 6. Kutoka hapo atampa ndugu daktari usukani, kama kuna sermon aweze kutupatia. Kwa hivyo leo tutasaidiana katika kuhost. Hivyo nampa ndugu Karori naye aendeleze hizo dakika 16 zilizobaki. Kama kuna la kuongeza aongeze. Ndugu Karori, nafasi ni yako.
Asante. Nimependa leo namna mmeshirikiana hapo. Kwangu mimi nilikuwa nasikia kama ni redio, wachanganuzi wa masuala mbalimbali, manake mmeshirikiana vizuri. Hongera. Dakika 15 zimesalia kabla ya saa 6, masaa ambayo tutafanya maombi, na tumesikia mambo mengi pale ambayo tumefundishwa kuhusu malaika ambao tumesikia ni wasaidizi wetu ambao huwa wanatumwa kutoka mbinguni kuja kutusaidia, na tumepewa mambo mengi.